Yeah, welcome to the show again, ladies and gentlemen. This is the Love Zone Show, moja kati ya show kali sana mahusiano ambayo inapatikana hapa hapa Brain Media. Of course tupo katika platform zote, lakini YouTube hapa, fanya kama una subscribe, una share, una comment, una likes, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata taarifa zetu moja kwa moja kutoka hapa hapa Brain Media. Mimi naitwa Ibra, unaweza kuniita Ibra wa Love Zone kutoka hapa hapa Brain Media. Of course kipindi kilichopita tulishare story moja kali sana na baada ya maoni mengi sana, sasa ile story leo inaendelea. Ukitaka kujua tulishia wapi, subiri kidogo hapo, kisha subscribe, share, comment, likes, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu moja kwa moja kutoka hapa hapa Brain Media. Yo, karibu sana. Story ilipoishia, story iliishia Bwana Juma amekubaliana na Aisha jioni wakutane, watafutane, waweze kuzungumza na kubadilishana mawazo ama kupiga stori mbili tatu. Unajua vijana wakishakutana stori zinakuwa nyingi zaidi. Of course Juma siku ile Juma alikubali, na ilipofika jioni Juma anashika simu yake anataka kumpigia Aisha. Ile kushika tu simu, simu Aisha inaingia. Juma akashtuka, basi ikabidi Juma apokee ile simu. Juma akacheka kidogo. Aisha akamwambia, Juma unacheka nini? Juma akamwambia, unajua nimeshika simu nataka nikupigie ili natafuta namba, basi wewe unanipigia. Aisha akamwambia ni vizuri sana. Of course, vipi ushajiandaa? Juma akamwambia yes, mimi niko sawa. Basi njoo baa moja inaitwa jina dash dash, utakuja hapa. So ukija hapa tunaweza tukazungumza mambo mengi kibao hapa. Juma akamwambia Aisha, mimi siwezi kuja baa. Of course ni sehemu ambayo si nzuri kimaadili. Aisha alimtega Juma bwana. Aisha alimtega Juma bwana. Aisha akamwambia da Juma, nilikuwa nakutania, sio baa, njoo hoteli fulani, ulizia hapo boti hapo, then utanikuta hapa. Juma akasema sawa, mna shida. Of course Juma hakuchelewa kama unavyojua. Juma akajiandaa chap chap pale, umeelewa? Mwisho siku kitu kama dakika 10 dakika 5 hivi Juma akafika ile eneo. Kufika ile eneo Juma akapokelewa vizuri. Bahati mbaya au nzuri akamkuta Aisha yupo pale nje akimsubiri. Wakasalimiana pale kwa mikono. Unajua siku ya kwanza mwezi mkahagi lakini wakapeana mikono pale, wakaongezea ndani kuzungumza. Of course Aisha akamwambia Juma, unaagiza nini? Juma akajifikiria akamwambia no, mimi naomba juice. Aisha akashtuka, wewe Juma wewe unataka juice? Juma akasema yes, mimi nataka juice. Of course Aisha naye akaagiza kinywaji chake pale, story mbili tatu zikaanza. Wakajuana background zao wote kwa pamoja. Baadaye Aisha akampa background Juma yote, Juma naye akampa background Aisha yote. Urafiki ukaanza vile. Lakini wakati story ikiendelea, wakati maongezi yao yakiendelea, kuna kitu pale kikajitokeza. Aisha akamuuliza Juma, unakumbuka ofisini nilikuuliza umeoa? Juma akamwambia nakumbuka ndio, lakini nilikujibu sijaoa. Akamwambia ni sawa. Akamwambia Juma, mimi nahitaji tufanye kazi pamoja, lakini pia kuna jambo ambalo nahitaji kukwambia, so sijui utalichukulia vipi, aidha utalikubali au utalikataa. Juma akamwambia, no Aisha, you are free to talk. Unajua binti akishakwambia mambo kama hayo, lazima mwanaume kidogo usiwe mbishi, lazima mruhusu aongee, au sio? Aisha akamwambia okay, nashukuru Juma, mimi nahitaji kuwa na rafiki yangu, rafiki yangu ambaye nitapanga naye kila kitu, nitaendesha naye maisha. Of course ajenda yangu na ajenda yake, na ajenda yake na ajenda yangu. Juma, ile ofisi uliokuja jana kufanya interview, ile ni ofisi ambayo mimi niliachiwa na wazazi wangu ambao walifariki katika ajali. Juma akamwambia da Aisha, pole sana, pole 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 sana. Sasa nimefikiria mambo mengi sana. Umetoka Dar es Salaam umekuja Tanga kutafuta kazi, na moja kwa moja tumesafiri wote pamoja, tumekutana pamoja, na ofisi uliofikia ni ofisi yangu mwenyewe. Juma, nakuomba sana, kama nitakuwa nimekukosea, lakini nakuomba unipe nafasi niweze kuwa msaidizi wako katika maisha yetu. Juma akashusha pumzi. Unajua vitu kama hivi kutamkiwa na mwanamke kidogo lazima ashushe pumzi, alafu binti kama yule mzee, binti shombe shombe, lazima ujiulize mara mbili mbili, huyu binti ina maana alikuwa hana mpenzi, hana mpenzi.
Mpaka awe na mimi kwa sasa hivi anitake mimi, mimi nina nini? Lakini Juma akajipa moyo konde, akasema no, ngoja nijaribu bahati yangu tuone itakuwaje. Baada pale kilichotokea, wote wakakaa kwa kimya kama dakika mbili hivi. Baada pale Juma akaona hapana, nahitaji kuzungumza kitu kwa binti, nahitaji kufanya kitu. Juma akatumia akili kubwa sana, akamwambia Aisha, ombi lako nimelikubali, ila na mimi na masharti yangu. Aisha akamwambia you are free to talk Juma, masharti yako yapoje? Juma akamwambia kwanza nahitaji kukufahamu zaidi. Tumekutana siku ya kwanza, of course umenipa background yako, lakini nahitaji kukufahamu zaidi. Aisha akasema hamna tatizo, lakini pia kabla sijakufahamu kuna vitu ambavyo mimi nitavifanya kwako, so nitakucheki kama kweli utakuwa serious na hicho kitu. Aisha akasema you are free Juma, kwa chochote kile unachokihitaji wewe. Juma akasema sawa, hamna shida. Basi wao wakacheka kwa pamoja pale na nini. Unajua Aisha ni mtoto fulani hivi laini laini, unajua akaona kakaa pembeni mbali sana na Juma, akabidi ajisogeze sasa. Na kwa kuwa kuna mazingira watu wengi wamekaa pale in couples, Juma akaona hapana, nikigoma kukaa kikapu hapa nitachekwa na watu. Basi Aisha akasogea pale, wakakaa kwa pamoja, wakaanza kushare vitu pale kwenye simu, wakaonyeshana simu, wakicheka kwa pamoja. Lakini sasa muda ule kumbe Aisha yuko na mtu ambaye kamtuma ili aweze kuchunguza hisia za Juma ile sehemu. The way Aisha akimwambia Juma vile, aone Juma ana react vipi. Unajua unavyozungumza mapenzi na mtu, mtu akikutaka usifikiri kuna hisia moja tu, kuna vitu vya ziada vinakuja ambavyo vitaonesha huyu mtu uko serious au huyu mtu hayuko serious. Lakini kilichotokea pale, Juma alinata na biti. Yaani Juma kama kuimba alitembea na verse na vina moja kwa moja. Sasa jiulize, kama Juma pale alinata na biti akatembea na verse na vina, huko chumbani itakuwaje? Unajua watoto wa Dar es Salaam wewe, huko chumbani itakuwaje? Of course baada ya pale ikafika muda wa kuondoka, wakataka kuondoka pamoja, lakini Juma akamwambia Aisha, no, leo ni siku ya kwanza, leo tuondoke pamoja, ipo siku tutaondoka pamoja, ukiachana na leo. So wakaagana pale. Safari ya kesho kama kawaida ofisini ikaanza, kazi ikaanza, Juma mwenye furaha, Aisha mwenye furaha, na mahusiano yakaanza taratibu, na hapo tunaishia hapo. So unajua kinachofuata ni nini? Endelea kufuatilia BRAIN Media, subscribe, comment, share, likes, lakini usisahau kubonyeza alama kengele hapo ili uweze kupata taarifa zetu moja kwa moja kutoka hapa hapa BRAIN Media. Kinachokuja badala hapa mzee ni cha moto sana, usikose, usikose kabisa. Mimi ni Ibra wa Love Zone. See you next time.